Stani.
Mkude.
Ishu ya mkopo ule nilikwambia kama nataka nikope milioni 10.
Uliniambia.
Haya, ishatikiwa washaniwekea. Kwa hiyo sasa ndo mipango yetu ile.
Alafu nilikuwa nataka nikupigie simu muda si mrefu.
Kuhusu mipango.
Hali ya baba yako.
Baba.
Babako kwa hali mbaya. Figo imefeli.
Figo. Ndo asubiria wenza wako pia afu anafilifili mapigo. Kwa hiyo
unatakiwa ufanyike mpango abadilishwe.
Sina takiwa ya sasa. Milioni
Milioni 10.
Ipi sasa?
Inabidi itumike ambayo ipo.
Iliyopo pao ya mchango wa family.
Kwa haraka haraka bora tutumie hiyo ulokopa kuokoa maisha ya mzee.
Yaani wala ya mzee naiona, lakini bora nipate adhabu tu. Tani.
Baba.
Mama, wewe kuamkia uwezi.
Nimepitia bana. Shikamoo.
Mbavu. Shikamoo. Baba eti shikamoo.
Marahaba. Eti marahaba, shikamoo baba.
Sikia mwili umechoka choka, hata sijui kwa nini.
Sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua?
Aha, napajua.
Wewe ukifika pale si unataka kuchangamka wewe?
Ah.
Fika pale, ingia jeshini, usingie sana, nchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
Bwakila.
Mjomba.
Mbona kama upo nyumbani?
Niko nyumbani naangalia picha ya Lambo hapa.
Kwa hiyo hujaenda shule?
Shule? Jana si tumeangalia wote. Wamesema daraja sijui limejaa maji. Watu hawavuki wala gari haziendi. Kwa hiyo ng'ambo ya huku, ng'ambo ya huku na ng'ambo ya huku, ng'ambo ya huku.
Taarifa habari ya jana, lile daraja tuliliona lipo Chalinze. Sasa sijui vina mahusiano gani na wewe unayesoma Sinza.
Kumbe daraja lile la Chalinze.
Tuseme hujui au?
Nijua daraja la shuleni pale, kumbe Chalinze.
Ah, Bwakila.
Basi bana, hata hivyo muda ushapita. Tanda kesho.
Bwakila, sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu anakuja kukuyu.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alumi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Jina la Kijitonyama limetokana na nini mpaka imekuwa Kijitonyama?
Unajua Dar es Salaam zamani ulikuwa ni msitu mkubwa. Lakini pale Kijitonyama ndio kilikuwa kijisehemu cha wazi. Kwa hiyo watu walikuwa wakikamata wanyama huko msituni huko, wanawaweka pale kwenye kisehemu cha wazi, wanachoma, wanakula. Kwa ndo maana pakaitwa Kijito Yaani tukutane tule
Nyama. nyama. Okay. Kunduchi.
Nitakupigia, niko ofisini. Bwakila.
Anko.
Hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule wewe? Kati ya pesa na akili. Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa anko.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili mita nini?
Makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini anko?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili? Ya.
Lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
Bwakila.
Anko, kwa Kiingereza mjomba Kiswahili. What happened?
Nyoka akinigonga mguuni, huduma ya kwanza unatakiwa ufanyeje?
Akikugonga wewe?
Eh.
Hapo sasa utajua mwenyewe.
Niambie Mkude.
Fulu sweetheart.
Sema my dear.
Na cha kusema mimi sasa. Eti.
Eh.
Mchongo ule tulio confirm tukaelewana vipi?
Jamani Mkude una mambo. Mchongo gani tena?
Wewe tuliongea jambo la faragha wewe kuhusu kwenda hotelini, sijui tukalale huko, wewe umesema mimi sijui nani. Vipi?
Mkude wewe si mume wa mtu wewe.
Kwani wewe mke wa chatu nawe? Mbona mambo ya kizamani zamani?
Jamani wanaume siku hizi waongo. Sasa sikiza nikwambie Mkude, kama kweli unanipenda, njoo nyumbani kwetu ujitambulishe.
Nije na kitambulisho?
Uje nyumbani tufahamiane.
Kufahamiana. Basi sawa, mimi nitafanya hivyo basi sawa.
Sasa Mkude.
Oyo.
Unajua mimi nilikuwa na shida.
Shida?
Eh, nilikuwa na shida na 50,000.
Sasa hiyo shida nawe cha kufanya wewe njoo na wazazi wako nyumbani mjitambulishe.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Halo, Stani.
We vipi, mbona simu usiku usiku?
Nisikilize basi, nimefika pale njia panda, nakaribia kufika home. Hapa wauni wanaokaba kushoto kulia.
Nilikwambia usipite kushoto, kuna wakabaji.
Kwa hiyo hapa nigeuke, yani kushoto huku kama kuna ingia chini, kulia huku ambapo kama unaenda juu.
Nisikilize, pita kulia.
Kulia kushoto, mbona ueleweki sasa bwana?
Kushoto kuna wakabaji, pita kulia.
Yeah, mama!
We nini?
Kimvuli changu.
Bwakila.
Mjomba.
Wewe unasikia ngapi hujaoga?
Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Basi tu. Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mimi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo nimeoga.
Ehe. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge. Mwi, tatuoge humu, tajanja janja.
Bwakila.
Mjomba.
Wewe unasikia ngapi hujaoga?
Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Basi tu. Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mimi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo nimeoga.
Ehe. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge. Mwi, tatuoge humu, tajanja janja.
Bwakila we.
Baba we.
Kati ya akili za mama yako na akili za mimi babako, ungependa uje kulizia akili za nani?
Hey.
Nini? Nini?
Baba wewe unanitega hapo sasa, unataka kunifumue mikofi. Upo na nani kwani?
Nipo peke yangu.
Are you sure?
It is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hizi nani wewe?
Nalisia akili zako.
Kwa sababu mamako hayupo ndo unajibu hivyo. Angekuwepo mamako.
Nalisia akili zote, nichanganyikiwe basi nijue moja.
Yalimtesa na babu, yakamtesa na bibi. Kimuhemue, mapenzi kimuhemue.
Kimuhemue mapenzi kimuhemue.
Bwakila, Bwakila, nini sasa?
Niko studio na rekodi.
Una rekodi nini Bwakila? Kuimba kwenyewe hujui. Tuulize sisi. Sisi ndo waimbaji bwana. Nasubiri nije huko kwa studio nikufunike.
Labda uje na turubai. Nimefika nyumbani geti limefungwa. Funguo iko wapi? Mimi njaa inaniuma bwana.
Mimi nimekuja mjini huku mara moja.
Jamani. Umekuja mjini?
Lakini funguo nimeiacha hapo kwenye tofali.
Ah, njoo umeenda na funguo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize. Ukiwa unataka kuingia ndani.
Niingie ndani nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka eh?
Hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Kuna mti unauona huo?
Nauona. Niuangalie au niachane nao?
Unauona?
Ndo niutazame au nikaushie?
Achana nao. Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini? Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Weza la michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndio utajua umuhimu wa kukimbia.
Bwakila, sikilize kwa makini.
Ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukula kuja kukula.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Unakuwa mtu wa 98 kati ya watu 100.
Anko bwana. Sasa mimi nirudie makosa 2016, niyarudie 2017. Huo ubongo sasa au itakuwa box hilo. We tegemea kwa mtu wa 90 au 92?
90 au 92? Mimi nilitegemea unakuja kuniambia unakuwa mtu hata wa pili.
Mtu wa pili? Shule gani ya kuwa mtu wa pili mimi?
Shule yenu hiyo hiyo mnayosoma.
Ya. Darasani kwetu kuna mtu anaitwa Gilibeti Kinyame. Kuna mwingine nani huyu BM Kilicheke. Afu kuna Kuzelima na Bwenge. Majina tu pia na akili akili. Afu mimi nikawe mtu wa pili.
Kwa jina lako yeye halina akili.
Ah, lina akili lakini mpaka anze kufaulu wao.
Bwakila.
Anko.
Wewe umelala wapi jana?
Nilikuwa kwa kina Dula Abdalla Ismaili. Sasa nimepitiliza eti naamka asubuhi yangu kweli.
Nilikwambiaje mimi tabia za kulala kwa watu?
Ah, sasa mimi nijua kantalala. Nimesema nisinzie sinzie kidogo hapa nirudi nyumbani. He, nakuja kuamka eti kumekucha.
Hivi mbona umekuwa na tabia za ajabu siku hizi?
Bwana we, yani hata mimi yani sijui kwa nini. Ah.
Sasa we leo ukirudi utakula viboko 10.
Mimi nishakula huko kina Dula.
Nini wewe?
Sili nishakula huko.
Mkude.
Stani.
Sikia sasa. Kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Alhamdulillah.
Na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Huyo hapa ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo walivyosema hivyo hivyo.
Ah, okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi.
Ushaenda hospitali?
Washafanya check up kwenye kupima mwili.
Ehe, wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria na UTI.
Ah, wamekuandikia dawa?
Wameandika, lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndio la kuzingatia sana. Si unatumia lakini?
Sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa? Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Ya. Mimi jua kuoga, daktari hajaeleza vizuri.
Es Salaam.
Bwakila. Bwakila we. Ya. Bwakila.
Eh.
Wewe nakuita unanyamaza kimya, maana yake nini?
Mi vidonda vinanisumbua, vidonda vya tumbo mimi.
Vidonda nini?
Tumbo, vidonda vya tumboni vinavyovuruga tumbo.
We, tena uache ujinga kabisa. Mwezi umeandama kufunga ndo useme vidonda. Ufunge bwana. Bwakila. Vidonda vimeanza lini?
Tokea mwezi wa ndame, vidonda vinasumbua sumbua mimi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
We Bwakila.
Mjomba.
We mbona kama unakula?
Kula?
Eh.
Nakula nafanya ibada.
Bwakila, ibada wakati mimi nakusikia unakula.
Jana. Wewe msaulifu mjomba, ukiongeaga vitu wegena kumbukumbu.
Vitu gani?
Wewe juzi wakati unakula, mimi wakati napiga makelele, ulisema kula nini? Niache kelele, kula nini?
Nilikwambia acha kupiga kelele wakati unakula kwa sababu kula ni ibada.
Niko hapa nafanya ibada. Na mandazi leo sijui wameweka mila nyingi.
Bwakila, mchana huu tena mwezi Ramadhani wewe unakula kweli?
Kwa hiyo haturuhusi kufanya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Mkude. Bwakila.
Baba, eti baba, Faza. Angostani.
Welete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi?
Ah.
We, hey. Shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Sasa kumbe unataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Sasa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbelwa.
Vipi?
Vipi vipi kivipi? Nani wewe?
Ina maana wewe namba yangu hauna?
Tatizo sio namba, tatizo ujanja ujanja sasa hivi mimi sitaki. Nani?
Mimi Stani bwana.
Stani yupi?
Stani Bakora.
Bakora? Bakora ipi?
Hebu acha utani, kuwa serious basi.
Usiriazi upi? Vinatakiwa niwe makini sasa hivi.
Da, hebu nisikilize basi. Nimesikia Morogoro kuna viwanja vinauzwa. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kiwanja hata kimoja tu.
Mama, yani masuala ya viwanja sasa hivi futa, sitaki masuala hayo mimi.
Sasa hutaki sinanunua mimi?
Nishachoka kutapeliwa, mimi sitaki.
Sasa unatapeliwa vipi wakati kiwanja nanunua mimi?
Bana, kwani manispa wewe upajui baba?
Ina maana wewe unijui mimi nani?
Nani wewe?
Hebu kuwa serious basi, ongea na huyu mwanao ili uamini.
Fanya wajanja, mpe.
Baba.
Baba. Baba nani babako wewe? Mnabadilisha sauti hapa. Mimi sio boya.
Oyo oyo oyo.
Oyo oyo oyo.
Oyo oyo oyo.
Oyo oyo oyo.
Kirusha mabomu mzuka unapanda.
Ea.
Kirusha mabomu mzuka unapanda.
Ea.
Che che che.
Mzuka wewe.
Chekele chekele.
Ya. Bwakila, kwani wewe timu gani mbona sikuelewi elewi?
Wa kimataifa da Yanga African Jangwani pale.
Kumbe wewe akili zako fyatu. Yanga si ndio ilofungwa sasa?
Yanga imefungwa.
Ya. Wewe umeangalia au umehadisiwa wewe?
Afa nyinyi dola, nyinyi dola.
Dola kafanya nini sasa?
Wakusemaga Yanga tumeshinda, kumbe Simba. Dola yupo makini.
Bwakila.
Anko.
Umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli?
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona. Utasikia oh, pale angepiga shuti. Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Ni feli vipi?
Aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo.
Bwakila.
Mama, eti mama, mjomba.
Afu Bwakila punguza masiala. Mzaa punguza kabisa.
Mjomba si mama lakini.
Kwa hiyo ndo nini sasa?
We mama tu.
Hivi mwanamke wako yule anayekaa kule karibu na Manzese mafichoni kule, umemwacha? Mbona mawasiliano sasa hivi naona kama imekuwa madogo?
Ah, yule tuliachana bwana.
Kwani?
Ah, dada anapenda hela yule.
Ya. Wewe karine hii unataka mwanamke asiyopenda hela utapata wapi?
Wapo, ila yule kazidi sasa, kila siku anataka hela.
Lakini unaweza kupata wapo.
Anapatikana wapi?
Mwanchali. Tena huyo hatakula hata yake.
Bwakila.
Naam.
Bwakila kaiti kadomo kama bilika.
Ya. Asa mjomba, mbona mambo ya kitotototo nawe? Michezo hiyo ya kitotototo watu tushasahau. Ah. Msiniletee utoto bwana, sitaki sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Mjomba.
Naam.
Mjomba kaiti kadomo kama bilika.
Halo.
Yes, nani?
Mkude Simba hapa aka Mitunchakalaboti Platinum Baby.
Mkude. Hivi Mkude unataka nini lakini? Unataka roho yangu? Unanipigia simu saa 8 ya usiku hii. Hauna point ya kuongea. Kila siku wewe unaongea uozo tu. Kwa nini lakini?
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Aya bwana. Ila mwenzio ni mwokotaji hela zahabu.
Unasemaje?
Ni mwokotaji hela zahabu mali.
Ah, Mkude huyo. Mkude Simba Platinum Baby. Ujue yani Mkude, kuna nyimbo yako ulinimbiaga ile mapela mapela, bibi kaleta mapela. Ile lazima uende studio ile Mkude.
Kweli.
Na video yangu na shuti, naenda kushuti Thailand.
We.
Wewe utacheza vitendo Mkude.
Ah, unanitoa?
Ya kweli utacheza vitendo.
Ah, Mungu akubariki nawe.
Usijali Mkude, mimi na wewe ndugu bwana. Hivi vipi sasa kuhusu hilo jiwe?
Jiwe?
Yes.
Jiwe gani?
Wewe umezungumza swala la jiwe hapa.
Ah, kwani nimeokota basi nimestuka.
Sijakuelewa.
Nilikuwa naota, sasa nataka kuokota nimestuka usingizini.
Ha?
Kwa hiyo nataka nilale hapa ili nikujulishe kesho asubuhi.
Bwakila.
Baba, eti baba, Faza. Uncle Stani.
Wewe masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi?
Ah.
We, hey. Shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Sasa kumbe unataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Sasa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbila.
Bwakila.
Mjomba.
Nimesikia leo hujaenda shule.
Ah, shule ya nini bwana, mimi nikae tu nisubirie kuja kupata kazi.
Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma?
We nawe. Sasa kunywa mipombe tu basi.
Nani unamjua wewe kapata kazi kwa ajili ya pombe?
It's okay, it's okay. I found nambumba.
We nini?
Wauni wameniibia begi la shule.
Unasemaje?
Ndani ya begi kulikuwa na ripoti.
Afu wewe sasa hivi unajitoa akili.
Mama mzazi walai tena nakwambia mjomba, begi wameiba, kulikuwa na ripoti mimi sasa sijui nitafanya nini majibu yangu.
Bwakila, Labda nikwambie tu, begi ulipoenda kulificha kuna watu wameliona na wamelileta hapa. Ndio nilikuwa nasoma ripoti yako.
Ripoti mtu wangapi?
Sinaona mtu wa 107.
Yenyewe hiyo.
Mkude,
Simba aka Chuck Norris au Van Damme na mwagi wa vidonge Blood Sport.
Sasa Valentine Day nataka uje Dar es Salaam, twende beach tukatembee tembee kidogo.
Sema. Zalau hizo.
Kwa nini?
Ukisikia zalau, mtu anamzalau binadamu, hizo ndo zalau. Sijui kufanya tukaenda kwenye haki za binadamu. Sasa mpenzi wako yuko wapi mpaka ukazurure na mimi?
Jamani, siku ya Valentine Day ni siku ya wapendanao. Kwa sio lazima niwe na mpenzi wangu, naweza kuwa na mtu yoyote ambaye nampenda.
Kwa hiyo unamaanisha unanipenda mimi, si ndio?
Eh, nakupenda sana rafiki yangu Mkude.
Hebu toka hapa.
Diamond na Ali bwana, nani zaidi?
Naogopa kujibu baba, naogopa shahidi.
Acha ujinga Bwakila, acha ujinga.
Miso mjinga baba, so mjinga mimi.
Umesahau Diamond aliimba na Davido.
Umesahau Kiba kaimba na Lakeli.
Umesahau Diamond alitoka na Wema.
Umesahau Alikiba alikuwa na Opa.
Umesahau Diamond alitoka na Joketi.
Umesahau Kiba na Queen Darleen.
Umesahau Diamond alishuti na Simba.
Umesahau Alikiba alishuti na Tembo.
Yaani ndani kuko ovyo ta fulani. Kwa nini?
Ah, sio mimi anko.
Sio wewe nani wakati mimi naishi na nani humu ndani?
Ya, mimi naelewa sasa, wakati mimi nilijua sio mimi, nikajua mimi sio mimi.
Sasa hebu nisikilize, kuanzia leo mimi sikupeleki Coco Beach wewe kwenda kuogelea, wala sikupeleki Mlimani City kwenda kuangalia movie mpaka kwanza uko wapi kwanza?
Ah, eti Niko Coco Beach, nikitoka hapa naenda Mlimani City kuangalia sinema. Omba.
25 gawanya kwa 5.
Ah, 25 gawanya kwa 5.
Eh, unapata jibu ngapi?
5, 5 hiyo hiyo sasa hapa.
Ehe, umetumia njia gani?
Leo nimepitia Magomeni kidogo, kuna matope kule mafuriko.
Eh, Bwakila, uko wapi?
Anko, nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We, mi we ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We, lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Ah, alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibahati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa, nenda kabatini, utakuta kuna shati jipya.
Eh, eh, shati jipya.
Eh, lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
No.
Good morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Dad?
Hivi Bwakila,
Yes, Daddy.
nimekuza ucheze akili zangu, nimekuza usome uje kuongea na wenzio Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Ruguru, au sindile?
Katika mchezo tausi mganga nani?
Ka,
Kalumanzila, lala salama, mama mzazi, zizi la ng'ombe, mbele ya nyumba, bali na wewe, wembe wa kucha, chakula kitamu, Mungu mkubwa, wala samaki, kingi majuto, tonyo la maji, jitu la kale, Lenye midevu, kumbwa zabu, kumbwa zemi.
la, ma, zi, me, ba, we, ja, no, wa, ki, to, ji, le, Oh. Oh. Kumbe unakumbuka. Acha ujinga, tuongee vitu vya maana.
Amana hospitali.
Bwakila, hebu acha mambo ya kimzaamzaa.
Zazaliwa Diamondi.
We, nitakupiga makofi.
Koko Filomide.